Kuhusiana na hilo la Fiston Abdul Razak, tumepata kupata maoni pia ya kiungo zamani wa timu ya taifa Tanzania na Young Africans, na huyu si mwingine ni Ali Moshi Tembele Mayai. Wewe Ally Mayai unamuonaje Fiston Abdul Razak baada ya mechi moja ile ya kirafiki dhidi ya African Sports? Wamo ama wamo?
Ama hawamo?
Unajua, mshambuliaji huwa moja kati ya vitu ambavyo huwa anatakiwa kwanza kuangaliwa ni mpira wa kwanza anaoshika, priority akishika, especially ndani ya 18 yard, priority ni kwenda wapi? Mshambuliaji mwenye instinct za kufunga huwa kitu cha kwanza ni kufikiria kwenda mbele. Mshambuliaji ambaye first touch anauweka mpira sehemu salama, huyo huwa of course ndiyo ni finisher, lakini huwa hauwezi kumwaccount kama yule finisher ambaye mtu wa kwanza kabisa option ya kwanza ni kwenda mbele. Huwaga bora riski kukosa kulikoni kuriski kwa kuficha, kulikoni kutokuriski kwa kuficha mpira. Kwa hiyo ukimwangalia Fiston Abdul Razak namna ambavyo anavyoreceive mpira ndani ya 18 yard, of course ndiyo ni mshambuliaji, lakini sio finisher, mmalizaji. Yani kwa zile instinct chache ambazo ukimwangalia katika mechi kama hii, mechi ambayo alicheza dhidi ya African Sports,
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Yanga bado atakuwa hawajapata finisher?
kwa maana ya mmaliziaji, hapana, bado ni mshambuliaji. Unajua sasa hivi moja kati ya changamoto kubwa ni kupata proper wamaliziaji. Hiyo bado sio kazi rahisi. Yaani kwa mfano kwa Yanga, kwa mtu mara ya mwisho kumpata mmaliziaji alikuwa ni huyu Hamisi Tambwe ambaye of course kazi yake yani anaposhika ndani ya mpira ndani ya 18 yard, yani kitu cha kwanza yeye ni kumalizia. Lakini ukimwangalia Fiston Abdul Razak bado kama ana instinct, ndio ni mshambuliaji, lakini pia ana instinct za midfielder, namna anavyoreceive mpira, jinsi ambavyo ndio ana speed, lakini anapoweka mpira sehemu salama, kuna wakati unaweza ukaona 18 yard ipo karibu, lakini yani 18 yard ipo mbali kidogo, lakini kuna defender. Kwa mshambuliaji ambaye huwa ana instinct za kumalizia, yani option ya kwanza ni kuhakikisha kwamba anaingia ndani ya 18 yard, hata kama atauharibu mpira, lakini kiwango cha kuriski huwa ni kikubwa kulikoni kutokuriski. Yani hiyo ni instinct ya kwanza kwa mshambuliaji ambaye ni malizaji. Kwa hiyo ukimwangalia Fiston Abdul Razak jinsi ambavyo anavyocheza hata katika mechi ya juzi anavyocheza na African Sports, unaona ni mshambuliaji ambaye pia anaweza kusaidia kufunga, anaweza kumalizia kwa sababu ana uwezo wake ule spirit yake, kwa maana ukiangalia pasi anazopiga na mikimbio yake ambayo kwa wakati mwingine ni unpredictable, kwamba hujui anakwenda kulia anakwenda kushoto, lakini pia anaweza kuwa anasaidia kufunga kulikoni kumpa jukumu la kumalizia. Lakini kwa hizo muda mchache ambao tumemuona Fiston Abdul Razak.
Haya, maneno yake Ally Mayai. Na wewe msikilizaji, inawezekana pia ukawa na maoni yako, na wachambuzi wetu hapa studioni Musa Mwakisu pamoja na Joe Job nao pia wanaweza kutuambia.
Yeah. Watatuambia pia. Sports Code.
Afrika leo wameanza safari kuelekea huko nchini Kongo bila shaka kwa kabili wapinzani wao Vita Club. Na kuelekea mechi hiyo, kocha mkuu wa kikosi hicho Didier Gomes Da Rosa ana machache ya kueleza Watanzania kuhusiana na kikosi chake.
Are going to Congo with ambition, but also knowing that we must correct some things, particularly when we have an opportunity to score, we need to score, and we insist on this this morning during the training session. If we have an opportunity in Congo, and for sure we will have, we need to score a lot. Very important that also we need to be more consistent defensively, because against Azam, we particularly in the second half, we let too much space to the opponent, so we need to minimize the space between us, particularly when we play outside. No, we go there for full squad. We never know with the COVID. We don't need to be surprised in Congo, so it's much better to go there with everybody. Oh, I don't know, I know the coach of Vita Club is a very good guy, very, very fair play, very nice guy. So, I'm very confident about this matter. I don't want to talk too much, but we are ready to play in every condition. We are ready. Yeah, it's very important for me to watch the previous match against Vita. I already done. Also, I watched the match against TP Mazembe, against Al Ahly, the match who Simba play outside. You know, we must to adopt a new process.
It's very important to not open the game when you play outside. We have to play, of course, we have to play. We have to take many chances to score, but also we must be more pragmatic. It's very important. A draw is a good performance outside. You know. We go there to try to win, but the first things I will ask to the player is to be very consistent defensively together with, we need to play with a very strong block. The midfield also, so we will see during the two next training sessions. Yeah, Josh is ready to play. I don't want to take risk with him last Sunday because he has a little pain. So, but he is ready to play. Also, we can talk about Peter and our new central defender. Yesterday was very nice during the match. He could be also a very good option because he showed many, many good things yesterday. But about Josh, I didn't want to take any risk against Azam. The same for Luis. Luis against Azam has a little pain. It is why I choose to change him and to count on him for the next match, because we know that Luis is able to do many, many good things.
Bwana, sawa sawa, kocha wa Simba Didi anasema tunakwenda Kongo tukiwa na malengo, tunafahamu fika tunatakiwa kufanya marekebisho pale tunapopata nafasi, inabidi tufunge.
Ndio. Ndio.
Kwenye mazoezi ya asubuhi tulisisitiza hilo, lakini pia eneo la ulinzi tunatakiwa kuwa na nidhamu kubwa. Utakumbuka kwenye mechi dhidi ya Azam FC tuliwapa nafasi kwenye kipindi cha pili, hivyo tunatakiwa kupunguza tatizo hilo, hususan tunapocheza nje ya nchi.
Ndio.
Namfahamu vizuri kocha wa Vita Club, ni mtu mzuri, mtu wa fair play. Sitaki kuongea sana, lakini tuko tayari kucheza kwenye mazingira yoyote. Imekuwa muhimu kwangu kutazama mechi zilizopita dhidi ya AS Vita, Mazembe na Al Ahly. Tunahitaji kuanza mfumo mpya wa kukwepa kufunguka tunapokuwa ugenini, na kikubwa ni kutumia nafasi tunazozipata. Ni kweli tunatakiwa kushinda, ila tusisahau kujilinda kwa mwendelezo ule ule, mwanzo mwisho. Kuhusu Joshua Onyango, yupo tayari kucheza. Sikutaka kuhatarisha uimara wake kwa kumchezesha Jumapili iliyopita. Peter Mudua anaweza pia kuwa chaguo sahihi. Hii ni kama ishu ya Luis Miquissone, alipata maumivu kidogo kwenye mechi dhidi ya Azam FC, ndio maana nikamtoa. Sikutaka kumkosa kwenye mechi ijayo kwa sababu natambua ana uwezo wa kufanya mambo mengi mazuri uwanjani.
So dakta.
Hayo ndo maneno ya Didi bwana.
Didier.
Didi wakati yupo pale airport kabla ya hajakwea pipa. Memsikiza bwana George Mbangila.
Yeah.
Hiyo ndo konsani yake kubwa.
Yeah, yupo sahihi. Nafikiri ameongea vitu karibia vyote ni vya msingi. Vyote vya msingi. Na siamini kama kuna jambo ambalo labda ningelisikia alafu kwangu mimi lingekuwa ni jipya. Ameongea vitu ambavyo ni basic na vyote vya msingi. Na kinachobaki tu ni mechi ambayo itachezwa kwenye uwanja, sasa kwenye nyasi.
Kuna swala amelizungumza kuhusiana na kuwa na nidhamu kubwa sana ya ulinzi, lakini pia kutokufunguka. Ndivyo ambavyo baada ya kuzitazama mechi zile za Al Ahly na Vita, naamini Simba walikwenda hawakuwa na nidhamu ya ulinzi, lakini walifunguka kweli kweli kutaka kupishana na wapinzani.
Nafikiri hata kama asingeangalia zile mechi za Simba dhidi ya Al Ahly na Vita Club, nafikiri hata kama asingeangalia zile mechi, kwa jinsi tu labda anavyoiona timu yake sasa hivi, anaamini kabisa ikifunguka dhidi ya the very best, wale bora wengine barani Afrika, inaweza ikaruhusu magoli mengi sana, kwa sababu tangu kwenye Simba Super Cup na mechi mbili alizocheza za ligi, umeona Simba jinsi gani timu zinafika langoni kwake na wanamjaribu golikipa mara kwa mara.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyewe anajua hakuhitaji hata kuangalia rekodi ya Simba ugenini, hakuhitaji hata kufikiria kwamba Simba walifungwa vipi ugenini katika mechi zilizopita. Yeye mwenyewe tu kikosi chake anakiona kwamba wasipokuwa na nidhamu nzuri ya uzuiaji, structure wise, wanajilinda vipi wakiwa hawana mpira, basi inaweza ikawa ni mechi ngumu sana kwao.
Na Mbangile na Kawambwa pia katika mazungumzo yake hapo amemtaja Jonas Mkude pia yuko tayari, na tumeona kwenye mechi dhidi ya Azam FC Tadeo Lwanga asipokuwa vizuri zaidi, pengine akisheki kidogo, kijana huyu Mzambia ambaye hivi karibuni Bwalya,
Bwali.
Bali bwali.
ubora wake hauonekani. Sasa anakwenda kukutana na Vita Club, na ili uweze kujilinda zaidi, Ni vema ukawachezesha viungo wawili.
Viungo wawili wakabaji.